Sasa hivi punde tumepata mwingine mwenye anafulisa.
Hey guys, imagine Ukilandi ni mwizi wa kuma.
Sikiza.
Amekuja hapa, amenikula bure, ametukula wasichana wote, ameshambaka drink na hataki kulipa.
12,700 ameitisha mpaka drinks na hajalipa hata hizo drinks.
Huu ni mwizi wa kuma.
Alafu hata anapiga bibi yake ati Laura akuje alipe.
Mkimwona kwa any group, huu ni mwizi wa kuma. Mwangalie namba zenu
Anafulisa, anafulisa.
Alipe before.
akiwapigia.
Si
Tuna
Tuna post hiyo
niliwaambia?
forward mpaka namba yake sahihi hapo
namba sahihi.
Amefulisa.
kwa group. Mwizi wa kuma huyu.
Amefulisa.
Mkimwona mali popote, mwizi wa kuma.
Amefulisa. Lakini
Analipa first.
Na mumpost kila mahali, mwizi wa kuma.
sasa wao hawana nyege. Hawana nyege.
Instagram.
Lakini sasa wewe fundi unaniambia ati nilipata kwa pesa. Kuna siku mkitenga mumeokota ka pesa? Hakuna, si ni ukweli?
Sasa ndio nakwambia huwezi leta pale mtu mwambie.
Hiyo, mmeona hiyo video nimeweka hapa hapo ka video hao wasichana wanalia wamefulizwa Rosecoco. Hawajalipwa. Sio nawaambia, huwa nawaambia huku kuna watu wanauza Rosecoco, lakini mnaona ni kama nasema uongo. Sweetie, watu huku wanauza Rosecoco, siwadanganyi. Huku watu wanauza Rosecoco. Huku sasa Rosecoco niliwaambianga, acha tena niwapee story kwa urefu. Hii ni refu. Make sure umesikiza yote. Mimi unajua niliwaambianga mimi nisaiuza Rosecoco nikiwa mgeni. Si mliona nadanganya. Mimi nishawahi uza Rosecoco nikiwa mgeni. Sasa wacha niwapee hiyo story leo. Sikuwa niwapee, lakini wacha niwapee hiyo story leo. Wewe ndio utajua vile utaielewa, I don't know, lakini mimi nawaambia story. Rosecoco inauzangwa hivi. Rosecoco kuna kuuza mara mbili. Kuna kwenda ujianike, ununuliwe, na kuna ya kwenda kwa ofisi. Kwenda kwa ofisi ni aje? Kwenda kwa ofisi unaenda unajiandikisha. Unaingia kwa group ya wauzaji wa Rosecoco. Ukiingia kwa hiyo group unatumana picha yako, picha yenye uko smart. Unatumana hapo kwa group. Ukitumana hapo kwa group, kuna group ingine ya wanaume. Kuna mwenye anachat, mwenye anawauza. Hiyo picha yeye ndiye ataituma pale, yeye ndiye anajua pesa yenye anaitisa. Lakini wewe pesa yenye unapewa ni 100, uende na client. Unapewa pesa ngapi? 100, uende na client. 100 ni mbele. Huku nyuma ni 200. Munishike vizuri. Sasa mimi niliwaambia ni sawa iuza, mkono nadanganya, nawaambia ukweli. Sasa pale ukifika ile room ya kuuza vibwenye, si ati ni room iko na privacy, mko nyinyi peke yenu hivi unaingia na mtu wako. Hapana. Hiyo room inaenda na masaa. Hiyo room inaenda na masaa. Ni sawa. Hiyo room hauingii mtu mmoja. Hiyo room iko na vitanda, hii ni kitanda, hii ni kitanda, hiyo nyingine. Sasa mnyanduano mkiuzwa pale ndani wakati kila mtu amepata client, munaingia nyinyi wote, kila mtu na client wake. Unacheki? Munaingia kila mtu na client wake. Mkishaingia kila mtu na client wake, kumbuka client wamelipa huko nje. Ile ni kiingilio. Inaitangwa kiingilio. Kiingilio huko uliuzwa. Wewe hujui alipewa ngapi ule demu mwenye anawauza. Wewe hujui alipewa ngapi. Lakini yeye kitu anakupea ni 100. Sasa huku ndani mahali mmeingia, sasa huyu mbaba mwenye amekuja, ukimpa service mzuri ndiye anakuongeza pesa nyingine hapo ndani. Sio kama mnasikia vizuri. Akiingia hapa ndani ndio anaongeza pesa nyingine. Sasa hiyo yenye anakupea hapo ndani, hapo hakuna mwenye anajua umeongezwa ndani, umeongezwa pesa ngapi. Sasa iko hivi, hizo vitanda ni mingi. Tukiingia tunaweza ingia kama watu 10, wasichana 10 na watu 10, kila mtu na mtu wake. Okay? Hivyo ndivyo tunaingia. Sasa tukiingia, kumbuka hii ni kitanda, hii nyingine, hii nyingine. Kila mtu anakuliwa staili yake. Huyu wangu akinimalizia, aone wewe umefanya ile staili vizuri, anaweza akakukutia akakulipa, alafu ukamfanyia hiyo staili yenye aliona ukifanyia ule mwingine. Sijui kama mnashikanisha. Yaani sijui vile naeleza kama mnashikanisha. Yaani hizi ni vitanda. Ni sawa? Hii ni kitanda, hii ni kitanda, hii nyingine. So iko kwa hiyo room tuko hapo sisi wote. Kila mtu amekuja na client wake. Sasa ni kunyanduliwa. Kila mtu anapeana staili yake. Inadepend client wako anataka staili gani. So huyu client wangu anaweza kuwa anataka kipepeo style na ule mwingine anataka mende style na huyo mwingine anataka tembea tembea tuendete style. Unaona? Sasa huyu wangu mwenye nilikuwa napea kipepeo style ataangalia ile kunguni style iko sawa, ataendea ule amwambie, si unifanyie hiyo kunguni style. Analipa huko, anafaa alipe. That's why sikiza hii video. Isikize vizuri, hebu isikize nikizipaka mafuta uso.
Sasa hivi punde tumepata mwingine mwenye anafulisa.
Hey guys, imagine Ukilandi ni mwizi wa kuma.
Sikiza.
Amekuja hapa, amenikula bure, ametukula wasichana wote, ameshambaka drink na hataki kulipa.
12,700 ameitisha mpaka drinks na hajalipa hata hizo drinks.
Huu ni mwizi wa kuma.
Alafu hata anapiga bibi yake ati Laura akuje alipe.
Mkimwona kwa any group, huu ni mwizi wa kuma. Mwangalie namba zenu
Anafulisa, anafulisa.
Alipe before.
akiwapigia.
Si nilikwambia?
Tuna forward mpaka namba yake sahihi hapo
Tuna post hiyo namba sahihi.
Amefulisa.
kwa group. Mwizi wa kuma huyu.
Amefulisa.
Mkimwona mali popote, mwizi wa kuma.
Yes, that is why umesikia wasichana wanasema huyu
Analipa fast.
Na mumpost kila
client
Hawana nyege. Hawana nyege.
mahali, mwizi wa kuma.
halipangi.
Instagram.
Kwa hivyo huyo client ndiye ajikute hapo ndani, si ati atalipa. Ndiye ajikute hapo ndani amelipa. Lakini pesa amelipa huko nje, tuseme huyo msichana kama mwenye ameingia na yeye ameuzwa 500. Sawa? Sasa hii kama amepeana 500 pale nje, huyu msichana mwenye amepewa atapewa 100. Ile picha yenye alichagua kwa group atapewa 100. Sasa pale ndani kwenye amefika, au wasichana sasa ndio walikuwa wanataka ile marupurupu sasa. Unataka kunguni style, mimi naweza. Unataka ya nyuma, mimi naweza. Unataka kunyonywa, mimi naweza. Mpaka sasa ndio hizo amekataa kulipa, ndio unasikia wasichana wanasema huyu client, wanamtangaza huyu client halipi. Unasikia vile wanasema huyu client halipi. Tutaposti namba yake mkiona kwa group gani hiyo ya usherati, hiyo ya umalaya, sawa? So sisi tulikuwa na group. Hiyo group iko mpaka saa hii. Hiyo group unatuma picha yako yenye uko smart. Ukituma hiyo picha hapo unachaguliwa. By the way, mimi niko na kismat. Mimi nikakonde lakini niko na kismat wewe. Sasa mimi vile nilituma hiyo picha hapo nilipata wanaume watatu. Mmoja alikuwa kucheza saa 8, mwingine alikuwa wa saa 10, mwingine wa saa 12. Na wote niliwasafu. Wewe kubali ama ukatae, mimi sitaki kujua. Hiyo itakuwa juu yako, lakini mimi nakwambia nilitupu, niliacha. Sasa nafanya kazi ya nyumba. Sasa mimi niliingia. Hawa watu wote, unajua mimi sikuwa najua like hiyo room ni moja iko na vitanda 70, mnaingia watu 30. Unajua mimi sijai kuliwa na mtu kama stima imewaka. Mimi nikifanya malaya Kenya lazima ungezima stima ndio tukulane. So nikapata pale ni macho kwa macho, wenzako wa kuona kama hujanyoa wanakuona tu. Sasa mimi pale ndio nilichokea. Sasa ikabidi lazima nisafu ule client mmoja mwenye nilipewa. Nikamsafu. Sasa after kumsafu tukamalizana, mimi sikuongezea tena, mimi nikatoka nikaambia ule mwenye alikuwa amenipea client, nikamwambia mimi hii kazi siwezi. Akaniambia utazoea. Sasa unaogopa nini na hao ni wanawake wenzako? Na mchuani mnatoka, kila mtu anatoka sehemu yake, hakuna mtu anakujua na nyinyi wote mko kazi moja. Mwenyewe nikasema hapa amenipea kazi. Si hakuna mtu ananijua Na sisi wote tunafanya kazi moja kwa hivyo hakuna mwenye anaenda kusema mwingine. Tena nikarudi sasa nikapata huyo client wangu mwingine. Huyo ni wa saa 8 sasa, wa saa 10 akakuja, nikaingia na yeye, tukafanya, tukamaliza, nikapewa mia ingine yangu. Mimi sikuongezea kwa sababu sikuwa nimezoea. Kumbuka hiyo ilikuwa siku yangu ya kwanza. Siku yangu ya kwanza nilipata client watatu, kwa hivyo nilitoka na 300. Ni sawa? Mimi sikutumia huku nyuma. Mimi najua nilikuwa muoga sasa ndio unaanza sasa ile umekimboi, uko kakimboi hauna kazi. Unaelewa? Uko kakimboi hauna kazi. Hiyo ndio wakati nilijaribu sasa. Sasa kuna wakati kumekuja Pakistani. Huwa Pakistani alinichagua mimi hapo kwa group sasa. Sasa Pakistani kunichagua akakuja. Akakuja na rafiki yake. Mimi nikastuka nikamuuliza kwani nyinyi wote mnanitaka mimi? Akaniambia sisi wote tunakutaka wewe. Haya, akaniambia lakini huyu mwingine hakuna kitu atakufanyia. Nikamwambia ni sawa. Si tukaenda, tukaingia kwa room. Hiyo room si nimewambia vile inakuanga imejaa watu. Tukaingia kwa room. Kumbe huyu Pakistani yeye ana mchuruzi. Yeye ni mtu anafanya sex na macho. Sasa alileta rafiki yake, tunafanya, yeye anaangalia, yeye anasikia vizuri, ananga mchuruzi. Ati alikatwa, sijui alifanya nini kwao, akakatwa, sasa ananga mchuruzi. Sasa yeye anakuja anaangalia, ati akaangalia vile watu wanafanya, yeye anasikia vizuri. Yenyewe tulifanya, akaangalia, akasikia vizuri, akaniambia another day tutakuja. Wacha niwaambie maajabu iko pale kitu. Sasa ilifanya nikaacha hii kazi, nikasema wacha nifanye ushahara. Kitu ilifanya mimi nikaacha kabisa kuuza hiyo kitu. Kabisa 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 nikaacha, nikasema mimi siwezi kuuza hiyo kitu tena. Kuna siku nimeenda nikapatana na Huyo muhindi alilipa 1,000 huku nje. Huyu mwenye anatuuza akaona kwa sababu amepewa pesa ni mingi atanipea 200. Naongelelea pesa za huku, hiyo ni 600. Na ukumbuke hiyo ni 6000. Na ukumbuke ni 30 minutes. Si saa mingi, ni 30 minutes. So ule muhindi alipeana 200, nikapewa 200. Alikuwa ni mnono, ako na kitambi. Sasa huyu mwenye anatuuza akaniambia usiogope kitambi, hao watu wa kitambi hawananga mchuruzi. We, si tukaingia pale kwa room. Nawaambia ule mjamaa ni wale watu wamewekewa ile kitu ya kuzuia hiyo kitu. Kumbe hiyo kitu kuna prada hapa niwaonyeshe. Kuna prada, hakuna, oh, hii wacha nitoe ya nywele. Hiyo kitu yake, kumbe hizo vitu ukisikia mtu amewekewa inaitwangwa aje ile kitu ya kushika hiyo kitu isikue, inakuanga imewekwa hapa hivi, imefungiwa hapa. Sasa kwenda hapa haizi pitisa. We, mimi nilisikia ngururu ngwara, akachomoa. Akachomoa ile kitu yenye amefungwa. Ile kitu yenye amefungwa asipitise. Nikamuuliza hiyo yote utaniwekea? Akaniambia nimelipa huko nje. Na nimelipa pesa mingi. Kwa hivyo tusisumbuane. Nikamwambia mimi nitakurudishia hizo pesa. Nikampea ile 200 yenye nilikuwa nimepewa. Akaniambia hata ukinipea 200 pale nimelipa thao. Na hiyo 800 siwezi rudishiwa. So ni wewe uchague venye unataka. Nakwambia nilisweat. Mimi nilisweat. Sitaki kuwadanganya. Nilivumilia hiyo mchuruzi. Nakwambia niliwekwa kutoka hapa ilikuja ikatokelezea hapa kwa mdomo. Mimi kutoka hapo umalaya nilinawa mikono nikaacha. Nikaacha umalaya kabisa. Halafu sasa pale kwenye tulikuwa tunauza, watu walikuwa na soko ni wa Uganda. Watu walikuwa soko na Uganda. Wa Uganda unaingia na client wako. Imagine mu Uganda anaambia client wako kuja nikuonyeshe. Unajua client wako akiambiwa kuja nikuonyeshe, hivyo ndivyo ameenda. Siwafichi. Akiambiwa kuja nikuonyeshe huyo umpati tena. Hivyo ndivyo ameenda. Mimi na umalaya tawe. Mimi na umalaya tawe niliacha.
Sasa hivi punde tumepata mwingine mwenye anafulisa.
Hey guys, imagine Ukilandi ni mwizi wa kuma.
Sikiza.
Amekuja hapa, amenikula bure, ametukula wasichana wote, ameshambaka drink na hataki kulipa.
12,700 ameitisha mpaka drinks na hajalipa hata hizo drinks.
Huu ni mwizi wa kuma.
Alafu hata anapiga bibi yake ati Laura akuje alipe.
Mkimwona kwa any group, huu ni mwizi wa kuma. Mwangalie namba zenu
Anafulisa, anafulisa.
Alipe before.
akiwapigia.
Si
Tuna
Tuna post hiyo
niliwaambia?
forward mpaka namba yake sahihi hapo
namba saa hii.
Amefulisa.
kwa group. Mwizi wa kuma huyu.
Amefulisa.
Mkimwona mahali popote, mwizi wa kuma.
Amefulisa. Lakini
Analipa fast.
Na mumpost kila mahali, mwizi wa kuma.
sasa wao hawana nyege. Hawana nyege.
Instagram.
Lakini sasa wewe fundi unaniambia ati nilipata kwa pesa. Kuna siku mkitenga mumeokota ka pesa? Hakuna, si ni ukweli?
Sasa ndio nakwambia huwezi leta pale mtu mwambie.